Mashujaa wa Mau Mau katika kaunti ya Embu wameomba serikali kuharakisha mipango ya kuwalipa fidia kutoka kwa serikali ya Uingereza. Wapiganaji uhuru hao wanadai kuwa mnamo mwaka 2015 serikali ya Uingereza ilitoa fedha hizo kupitia Benki ya Dunia, lakini serikali zilizopita zilikosa kuanzisha mchakato wa kufikisha fedha hizo humu nchini kwa ajili ya kuwasilishia walengwa. Wanaomba serikali ya Rais William Ruto kuondoa vizingiti vilivyopo ili kuhakikisha mashujaa wa uhuru wanapata fidia yao. Aidha, wanalalamika kuwa ni jambo la kusikitisha kwamba baadhi ya wenzao wamefariki bila kupata fidia kwa mateso waliopitia katika harakati za kuikomboa nchi hii kutoka kwa mikono ya wakoloni.
Mwingereza alikubali kutulipa fidia, na wengine wetu tungekuwa tumesoma sana, lakini hatungeweza kusoma kwa sababu wazazi wetu waliuawa wakati huo wa ukoloni. Tumekuwa na mshangao mkubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Mwingereza amekubali kutulipa mara tatu kama vile coordinator amesema, lakini imekuwa ni shinda kwa viongozi wale wamekuwa wanaongoza nchi ya Kenya.
Today, after Field Marshal, that is 1998, he was here and told us he is going to take a case against British atrocities so that we can have our compensation. And here we are waiting for that compensation. This year, it is 25 years since we started coming here looking for that compensation.